Asante sana Anita kwa ripoti hiyo. Nimekuwa nikikuahidi kwamba tutaitazama kwa kina taarifa kuhusu athari za kutokupatikana kwa uhakika wa huduma za mtandao, ambapo kwa mujibu wa watetezi wa haki za binadamu wanataja huduma za mtandao ni miongoni mwa haki za msingi ambazo mtu anatakiwa kuzipata katika eneo analoishi, kwamba ukitaja haki za binadamu kuishi, kwa mtoto kupata elimu na nyinginezo, basi haki ya kupata huduma za mtandao ifahamu kwamba pia ni haki yako ambayo inaweza kuboresha uhuru wako, lakini wewe pia kujipatia kipato. Tukiliangazia hili, endelea kupita kwenye ukurasa wetu wa Instagram, ukurasa wa X na Facebook. Huko wako baadhi ya watu ambao mitandao kwao imerejea, wameendelea kutuma jumbe zao fupi wakieleza namna ambavyo wameathirika. Nitakaporejea nitazisoma kwa uchache, lakini kwa sasa tuitazame taarifa hii ambako baadhi ya madereva wanaofanya shughuli zao za usafirishaji kwa kutumia mtandao, yani internet, kupata abiria wamesema tangu siku ya jana kazi imekuwa na changamoto kubwa kutokana na changamoto hiyo ya mtandao. Huyu ni mwenzangu Onesmo Milanzi, amepita katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam na kuzungumza na wafanyabiashara hao wa usafirishaji ambao hasa hutumia mtandao.
Madereva hao wamesema mwanzoni walipata tabu kujua nini hasa kimetokea, wengi wakizani labda ni mitandao ya simu wanazotumia, wengine wakijaribu kubadili mifumo ya simu zao pasipo mafanikio.
Wateja kutopatikana source ni internet, kwa sababu kama internet ingekuwa iko sawa, ina maana wateja tungekuwa nao, lakini tumekosa wateja kwa sababu internet haifanyi kazi. Kwa hiyo unakaa mtandaoni muda mrefu na mtandao unarodi tu muda wote, kwa hiyo hakuna connection ya wateja.
Kwamba ili nipakie abiria inabidi niwashe internet. Sasa nikiwasha internet, abiria anavyoingia kumpokelea inakuwa ni ngumu, na ukishampokea ile location ya kumfuata au ipati. Nikajua labda ni mtandao unaotumia kwenye simu ndo nazingua, nikabadilisha line nyingine, nikahamia mtandao mwingine nako vile vile. Nikajua hizi line zitakuwa zina shida au nini, simu zitakuwa ina shida. Nilichoamua mimi ni kuinstall simu. Nilivyo install simu nikairudisha tena katika muundo wake wa awali, lakini bado shida ikawa inaendelea vile vile.
Wanafunzi wa vyuo nao kwa upande wao wameeleza kushindwa kufanya majadiliano mtandaoni au online discussions kufuatia itilafu hiyo ya mtandaoni kama ambavyo wanatueleza.
Kwa mfano mimi hapa kwa jana nimeshindwa kufanya kazi zangu za kimtandao kutokana na tatizo la kiintaneti, kwa sababu mtu hauwezi ukaingia katika mitandao yako ya kijamii, kwa mfano Google, unaweza kwa access email, Facebook, Instagram, TikTok, hauwezi ukafanya vitu vyako kwa wakati. Kwa hiyo kutokana na hilo tatizo ambalo limejitokeza kuanzia jana saa 5.
Kwa sababu mimi na wanafunzi wenzangu tulipanga kwa jana tuwe na online discussions kuhusu assignment ambayo tutakusanya leo mchana. Kwa hiyo kupitia hilo tatizo lilotokea imefanya kucancel ratiba yetu, kushindwa kukutana mtandaoni na kufanya discussions.
Lakini pia tumezungumza na wataalamu na wachambuzi wa masuala ya uchumi ambao pia kwa upande wao wametueleza athari za kiuchumi zinazoweza kutokea kwa sababu ya mtandao kusumbua na nini hasa kinapaswa kufanyika kwa wakati huu.
Biashara mtandao zimekuwa zikikua sana. Mwaka 2023 inakuonyesha kwamba tafiti zilizofanyika 7% ya umasikini umepungua kutokana na uwepo wa matumizi mazuri ya internet. Na hapa nazungumzia kwa Nigeria na Tanzania pia. Lakini pia mbali na hilo, unazungumzia mtandao ambao biashara nyingi, kutasema ile ads, watu wamekuwa wakilipia matangazo Instagram, Twitter ambayo X kwa hivi sasa, watu wamekuwa wakilipia matangazo huko na maeneo mengine pia, hata Facebook na hizo platforms za aina hiyo. Sasa aliyelipia matangazo, ina maana yeye wakati huu bidhaa zake ameshindwa kushowcase kwa muda huo.
Onesmo Milanzi, EATV, Dar es Salaam.
Asante sana Onesmo Milanzi, kwa uchache kabisa umetupitisha namna ambavyo watu wameathirika. Huenda wewe hukuathirika, lakini nimemsikiliza Irene.